Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Maana nimevaa hii kama Haji alivyosema, kwanza niwatake radhi kwa kuvaa kwa sababu nisingeivaa hapa Tanzania, lakini mabosi wanaangalia hivi vitu na kule kwa wenzetu bwana, sheria zao ziko zinafuatwa sana, inabidi kuzifuata. Kwa hiyo akiona kama hivi katika mikusanyiko ya watu na mimi sijachukua hata hatua moja ya kujilinda, maana yake najitia katika question mark. Nikirudi kule nionekane kama vile sio mtu ambaye nafuata sheria zao. Kwa hiyo naomba mniwie radhi. Tukirudi kwenye event, cha kwanza ambacho ningependa kukizungumza ni kuwashukuru nyinyi wote ambao mko hapa kwa uitikio wenu kila wakati ambapo tunafanya hichi kitu, kwa sababu kupitia nyinyi nafikiri ndo tunafikisha kile ambacho watu wanatakiwa kukifahamu, na watu wote ambao wanakuja katika hizi event, wanakuja katika hii mechi kuja kuangalia, kwa sababu ndo kitu ambacho tunakitarajia na kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo niwashukuruni nyinyi, niwashukuru Watanzania wote ambao wanajitolea, wanaamua kuchukua muda wao kuja kusupport hichi kitu, kwa sababu wao moja kwa moja ndo ambao wanachangia kuelekea katika yale mahitaji ambayo tunayafanya kama Samakiba. Kwa hiyo asanteni sana, na hope kwamba Jumamosi watajitokeza tena kwa wingi, japo kama Ali alivyosema issue za magonjwa zimeingia na vitu kama hivyo, kwa hiyo kukawa hakuna utaratibu ambao una mpangilio mzuri. Inaweza kuwa kama tumewashtukiza, lakini naamini wapo wenye mioyo safi ambao pamoja na kushtukizwa kwao still watapenda kuja kutazama hiyo burudani, na vile vile kile kidogo ambacho wanakichangia ndo kile ambacho kinaenda kuwasaidia wengine, na ndo maana kubwa ya event ya Samakiba kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Mengine kama mnavyojua kwamba timu yangu siku zote mimi ni ya ushindi, na nazungumza hapa kama mshindi wa event mbili zilizopita. Tunaenda kucheza mechi ya Jumamosi, nimejiandaa vizuri japo muda ulikuwa mfupi, na naona figisu figisu zimeanza huku za marefa, lakini nina uhakika naenda kushinda tena mechi ya Jumamosi kwa mara ya tatu mfululizo, kwa sababu sijaona bado kizuizi ni nani ambaye ataizuia timu Samatta. Mimi nafikiri nimemaliza hapo, sina cha kuongeza kwa sababu
Morrison yupo.
asinipokee kabisa, yani kabisa ninamchapa hata afanye kitu gani, afanye nini.
Mwamnyeto. Unamjua Mwamnyeto?
Nakumbuka ya mwaka jana alikuja na mzungu kwenye hii press hapa, akajitapa sana,
Kocha mzungu yuko wapi kocha?
Eddie anakuwepo, unajua kocha.
anaenda kusema refa.
Hey, kwanza kitu kingine ilikuwa tumesahau kugusia, kuna mechi ya waandishi na ma sponsors, I mean wadhamini. Sasa sijui nyewe mmejiandaa vipi waandishi?
Tafunga mno.
Eh?
Alafu kuna lingine nimelisahau.
Tulieni bwana, liko serious hilo.
Ngoja kwanza. Swala la Wizara ya Elimu, nafikiri sasa hivi tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu.
Tulishasema.
Ulishasema eh? Mimi nalirudia.
Natea.
Tunafanya pamoja na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo nadhani mnaweza kujipongeza kwa sababu tulipoanza nafikiri tulikuwa na nyinyi pamoja na wananchi ambao waliitikia wito. Kwa hiyo sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, nafikiri mwitikio wa watu wengine wanakuja kuweza kusupport event, na nadhani baada ya miaka kadhaa inaweza kuwa ni event kubwa sana ambayo inaweza kuleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko hali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Kubwa sana duniani kutoka sehemu tofauti tofauti, eh?
Kwa asanteni jamani, mnatusaidia kwa kifupi,
Wachezaji wakubwa kuliko mimi. Huyo jamaa huyu.
mnatusaidia, mnatubeba na nyinyi pia. Si Ali na Samatta peke yake, bali kila mmoja ambaye anaamua, kwa sababu hatulipi mchezaji, ni urafiki.
Umeelewa bwana, natukubali mimi na bwana Samatta. Umeelewa bwana? Anakupongeza sana kwa kazi yako nzuri. Wakati tumekwenda Dodoma kipindi kile tulikuwa tujazungumza sana, lakini anakupongeza sana kwa kazi nzuri. Kwa hivyo tunasubiria surprise kutoka kwake.
Chochote kinaweza katokea hiyo siku ya siku. Na vile vile tulipanga kuwapa burudani watu sasa hivi, burudani ya yep. Lakini sio mimi, namaanisha muziki. Lakini sasa kwa sababu tunaangalia ratiba itakuwa imebana bana vipi na nini, tulikuwa tumepanga, zote zilikuwa ni plani za mwaka huu kufanya na muziki, kufanya vitu vingi, boxing, kufanya vitu vingi sana. Tufanye ni siku ya sikukuu, siku ya event, ifuate event hiyo sikukuu, lakini kwa sababu ya corona ili crash vitu vyote hivi. Ila this time hatutakuwa nalo hilo, lakini tulikuwa tumepanga tufanye burudani. Mtusamehe sana, target haikuwa hii. Mimi mpaka mwisho namalizia ni kwamba nimefurahi sana mmetokea kwa wingi. Mimi nimwachie Bwana na vitu vyake, ila msemaji wangu mkuu mimi aliniambia nikifika hapa nimpigie simu ili amchane Manara yale ambayo alikuwa amepanga kumchana,
Sasa nichane nini wakati sisi tunawafunga kila siku? Yaani msemaji wa nchi unamsemaje?
kwa sababu mnaleta refa kila siku.
Msemaji wa nchi unamsemaje sasa? Unamchana vipi?
Ndio msemaji wa nchi.
Eh, msemaji.
Leo usitoke nje. Kwa jamani, asante sana, ningemkaribisha Samatta aweze kuna na yake kidogo.
Subscribe Mwananchi Digital.